Swali zuri sana na naamini kwamba kweli kuna mkanganyiko, watu wengi wanaona hivyo, labda wabunge wa CCM hawana uhuru wa kuikosoa na kuihoji na kuisimamia serikali, ambalo jambo hilo si kweli. Si kweli kwamba unapokuwa mbunge wa aina yoyote wajibu wako wa kwanza ni kuwawakilisha wananchi wako, lakini wajibu wako wa pili kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba unaishauri serikali kwa kutoa mawazo yanayotokana na wananchi wako, lakini vile vile unaisimamia serikali kwa kuhakikisha mnasimamia utendaji wa serikali, matumizi ya bajeti. Na pale kwenye kushauri serikali, tunaishauri serikali kwenye mambo mengi, hasa katika upitishaji wa bajeti, mipango ya serikali. Lakini mipango ikishapitishwa, sisi ndio tunaosimamia utekelezaji wa mipango ya serikali. Na kwa kweli ukiwa mbunge wa Chama cha Mapinduzi, yani kazi hizo mbili unazifanya kwa uhakika zaidi, kwa maana ya kwamba serikali iliyoko madarakani ni ya kwako, bila shaka ushauri wako unachukuliwa kama ushauri wa mwenyewe, kwamba serikali inakutazama kama wewe ni mwenye serikali. Kwa hiyo huwezi ukaja na ushauri mbaya wa kuiangamiza serikali. Kwa hiyo ushauri wako unapokelewa, wakati mwingine unatazama kwa jicho la mara mbili, kwamba unatazama ushauri umetoka kwa mbunge wa CCM, mbunge mwenye chama tawala, maana yake lazima tuupe uzito unaokusudiwa. Lakini hata ikija kwenye kusimamia serikali, mbunge wa Chama cha Mapinduzi ana nafasi nzuri ya kuisimamia serikali kwa sababu ni serikali inayotokana na chama chake. Kwamba anasimamia cha kwake. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, mbunge wa CCM ana nafasi nzuri. Lakini ukija, watu wengi wanatazama labda kukosoa katika michango, ndo wanaona pale unakosoa. Lakini waambie tu hata wabunge wa CCM wapo wabunge ambao wanakosoa serikali, kwa sababu kila mtu na staili yake ya kukosoa. Wapo wabunge wanaonekana kabisa wanaikosoa serikali wazi wazi, wakati mwingine mpaka watu wanaweza wakafikiria huyu bwana mpinzani nini, lakini hapana. Na chama hakijawahi kuwakemea mahala popote. Chama kinaendelea kuwataka wabunge wake wa Chama cha Mapinduzi pale ambapo chama au serikali inakwenda ndivyo sivyo, mbunge mwenye wajibu wa kukosoa ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi. Lakini lingine ambalo watu hawalijui, unapokuwa mbunge wa Chama cha Mapinduzi una uwezo wa kuzungumza na mawaziri wa serikali wakakuahidi jambo. Kwa hiyo wakati mwingine hutumii nguvu kubwa kupayuka, badala yake unatumia nguvu kubwa kuzungumza na wahusika. Bwana, hapa mnatakiwa mfanye hivi badala ya kufanya hiki. Hapa mnatakiwa mfanye hivi badala ya kufanya hiki. Umeona? Lakini lingine ambalo watu hawalijui, tunapofika bungeni sasa tunataka kupitisha bajeti. Sisi kama wabunge wa chama tawala, sisi ndio wenye serikali. Hatuwezi tukakubali serikali yetu ikaangushwa bungeni. Kama kuna jambo imekosea, tutaambia hili jambo limekosea. Na kama jambo tukisema sisi imekosea, wabunge sisi tukisema sisi jambo limekosea, serikali inalazimika, inajilazimisha kufanya mabadiliko, kwa sababu inajua sisi ndio wenye serikali na sisi ndio tuna dhamana ya kulinda serikali inapokuwa bungeni. Kwa hiyo sisi tunapokuwa bungeni, sisi hatuwezi kuiacha serikali yetu ikaangushwa, kwa sababu serikali itakaposhindwa kupitisha bajeti, maana yake umeiangusha serikali. Unatakiwa ifanyike mabadiliko, waziri mkuu abadilishwe. Serikali inaposhindwa kupitisha wizara fulani bajeti yake, maana yake serikali imeanguka, inatakiwa ifanye mabadiliko ya waziri. Kwa hiyo sasa sisi tunachokifanya kabla hatujakwenda bungeni, tunahakikisha matatizo yote ya msingi ambayo tumeyaona kwenye bajeti, tumeyaona kwenye utendaji wa serikali, tunayatatua kabla hatujaingia pale bungeni.